Buheri wa afya kabisa, mwanamichezo, popote pale ulipo, ni kukaribisha sasa viwanjani ukazifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tuangazie taarifa za hapa nyumbani. Hatimaye beki wa Young Africans Dickson Job amerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ‘Taifa Stars’ baada ya nyota huyo kuwa nje ya Stars kwa muda mrefu. Mara ya mwisho Job kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ‘Taifa Stars’ ilikuwa ni wakati wa maandalizi ya AFCON 2023, mashindano ambayo yalifanyika Januari 2024 huko nchini Ivory Coast, na Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa timu zilizoshiriki mashindano hayo. Kocha wa Taifa Stars amemjumuisha Job kwenye kikosi cha wachezaji 23 ambao wanatarajia kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mechi mbili ambazo Tanzania itacheza dhidi ya Ethiopia na Guinea kuwania kufuzu AFCON 2025. Kocha wa Stars Hemedi Morocco anasema kiwango cha Job kimeimarika kwa siku za hivi karibuni.
Kwanza eleweke vizuri, Dickson Job mchezaji wa timu ya taifa. Hata kwenye press nyingi ambayo nimeongea zilikuwa zinazungumzia hivyo. Kwa hivyo amerudi kwenye timu ya taifa baada ya of course, cha kwanza performance, kuimprove performance yake, sio? Naona iko vizuri ukilinganisha ile rotation kwenye pre-season mpaka sasa hivi anacheza vizuri, sio? Kwa hivyo hilo nafikiri kitu kikubwa ndio hicho, tumezingatia performance yake kuliko kitu kingine chochote kile. Na ukiangalisha mambo ambayo yalitokezea nyuma huko, mimi nafikiri tusi discuss kwa sababu nilisema kama ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo performance ikiwa nzuri, unarudi tu kwenye timu ya taifa, sio kwa yeye, kwa mwingine yoyote.
Haya, kuelekea fainali ya Ndondo Cup inayotarajiwa kuchezwa Agosti 31, 2024 kwenye uwanja wa Kinesi Ubungo Shekilango, kati ya Azimio FC dhidi ya Soka City FC, wadau wa mchezo wa soka wamemshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyotoa hamasa kupitia Goli la Mama. Hamasa ya Goli la Mama imeanzia kwa timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa CAF, lakini kwa sasa Goli la Mama lipo hadi kwenye mashindano ya Ndondo Cup ambayo ni mashindano ya soka kwa ngazi ya chini yenye lengo la kuibua vipaji vya vijana na kuwasaidia kufikia ndoto zao katika mchezo huo.
Mama ni mama, mama anaweza, mama ameamua kutuwezesha, na mpira unatoka huku chini. Hata unavyokuta unavyokwenda kwenye vilabu vikubwa, hata ukiwachukulia kina Samatta walitokea huku chini, hata ndugu yangu hapa Amri Kiemba mpaka anakwenda kucheza Yanga, anakwenda kucheza Simba, nafikiri alianza huku chini. Nasikia. Kwa hiyo ameamua kuwezesha huku chini ili mpira wetu uweze kukua na wachezaji wetu waweze kuwa na ari ya kuweza kuucheza mpira.
Kwanza ni mshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii kwa mwanamichezo wote ndio alikuwa anaitaka. Maana mkuu wa nchi akiwa mfano kielelezo.
Na taarifa hiyo inatupa kibali cha kwenda kuzitazama taarifa za kimataifa. Beki wa Liverpool Virgil van Dijk amecheza mchezo wake wa 100 wa EPL ambao ulimalizika kwa ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Brentford. Virgil van Dijk ameiongoza Liverpool kuvuna pointi 262 kwenye uwanja wa Anfield, Liverpool ikipoteza mechi mbili tu kwenye uwanja huo. Nyota huyo anazidiwa na Patrice Evra pekee kwa kuvuna alama nyingi kwenye michezo 100 ya kwanza kwenye uwanja wa nyumbani ambapo Evra alivuna alama 263 huko Old Trafford.
Naam, basi shukran sana Sports Lady Nora Mohamed kwa kutukimbiza viwanjani na hatimaye kuweza kutupa taarifa kile ambacho kimefanyika huko na yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Mtazamaji, kwa sasa niseme tunaweka nukta hapa tukihitimisha rada ya Central ya Clouds TV. Nitoe shukrani za kipekee kwa waandaaji kutoka chumba cha habari, na wakati huu nikushukuru pia wewe mtazamaji kufuatilia rada. Kwa niaba ya mkalimani wa lugha za alama Fausta Salakana, jina langu ni Sofia Kesi. Endelea kuikumbatia Clouds TV na mengi bado yanaendelea.